Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Zangu, eneo la malipo ambayo analipwa Muislamu kwa kusoma Qur'ani. Kisha niwakatazeni jambo ambalo sasa mmelizoea sana na kana kwamba haiwezekani kuliwacha kwa sasa. Ni jambo la maisha na mtu yoyote anashughulika nalo. Hili liwacheni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mliwache kabisa, na hayo yawe ni mazoezi yenu ya kuliwacha kabisa katika miezi mingine. Kabla ya kulitaja, nataka uone malipo gani unalipwa ukisoma Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, iqra'ul Qur'ana fa inna kulla harfin au likulli harfin min alqur'ani hasana, la aqulu alif lam mim hasana wa innama alifun hasana wa lamun hasana wa mimun hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Yaone mambo makubwa haya. Mtume anasema someni Qur'ani kwa sababu kila herufi moja ya Qur'ani unapata jema. Mwenyezi Mungu anakulipa jema moja. Ukisoma herufi moja tu ya Qur'ani Al-Karim una jema moja. Sasa Qur'ani kuna hurufu muqatta'a almawjuda fi awail suwar. Kuna baadhi ya sura msahafuni zimeanza na herufi kama alif lam mim, alif lam ra, taha, kaf ha ya ain sad, hakadha Yasin. Usije ukadhani ukisema kaf ha ya ain sad hii ni herufi moja. Mtume anasema la aqulu alifun lam alif lam mim harfu, la, sisemi mimi alif lam mim ni herufi, bal alifun harfu wa lamun harfu wa mimun harfu. Maana yake kila herufi moja peke yake unalipwa jema moja, jema moja unapata. Na lazima ukusanye mema, lazima ukusanye mema, kwa sababu siku ya Kiyama kuna mizani, mizani ya kupima mema ulionayo na mabaya. Unachotakiwa kati ya mema na mabaya ukusanye nini? Kusanya mema. Njia moja ya kukusanya mema ni kusoma Qur'ani, kila herufi moja jema moja.
Kisha Mtume anasema walhasanatu biashri amthaliha, ukifanya jema moja ni unapata 10 kwa hilo moja. Haya, unaonaje kama utapata mwezi wa Ramadhani kila siku, huwezi juzuu moja, angalau nusu juzu, nisfu juzi fi kulli yaum, yantoka umeswali alfajiri mpaka unaswali isha, angalau umepata nusu ya juzu ya Qur'ani. Ma alladhi yani hadha, ukipata nusu ya juzu ya Qur'ani kwa siku, hesabu ni rahisi. Maana yake wewe una uwezo wa kuhitimisha Qur'ani nzima kwa siku 60. Kila siku 60 umemaliza Qur'ani. Na Qur'ani ni tamu, unaweza ukazidisha baada ya hapo ukapiga juzuu moja moja. Muislamu angalau Ramadhani hii amekosa apate japo hitima moja. Kila siku ya Ramadhani juzu moja. Na wallahi alazim, hili ni jambo linawezekana. Al-amru mumkin, ni jambo linawezekana. Munalishindwa kwa sababu ya jambo linalowakataza hivi sasa. Yameingia maradhi hivi sasa ya watu kushinda wakichezea simu. Ugonjwa uliokuja sasa hivi ni muda wa watu kuliwa na simu. Sasa hivi kila umuonaye pahala kakaa anayo simu, anafuta namna hii, na mambo yamekuwa ya ajabu kabisa. Miaka ya zamani hapa karibuni, wakati simu za mkononi zinaingia nchi hii, kulikuja masimu makubwa makubwa mwanzo mwanzo, yakapewa jina yaitwa Mshindi, sijui nani, masimu makubwa makubwa yale. Haya, yakenda yale, baadaye yakaondoka yale, yakaonekana ule ni ushamba tu, ushamba mkubwa. Zikaja simu zina kidole hivi, simu ina kidole hivi, na mimi nilikuwa nayo hiyo ina kidole hivi, ikaonekana ile ndio ujanja huo, inaitwa Siemens, ile ni ujanja huo na simu. Mwisho vikaja visimu fulani vyembamba kama kalamu, vinaitwa Sajim. Niliwahi kuwa na simu yani kama hii kalamu yangu, lakini kumbe ndio simu. Siku nilipoona na simu hii nilijulikana mimi ndo tajiri kuliko watu, kumbe mia sina mfukoni. Hiki simu kama hiki imekwenda bwana. Mwisho vikaja visimu vidogo kama kiberiti, yani hakujui mtu kama una simu. Ndio nyoyo zenu zilivyoumbwa. Lakad summiya alqalbu qalban li'annahu yatahawwal, moyo unaitwa kalbu, moyo wako unaitwa kalbu, na kalbu maana yake ni kugeuka. Moyo una tabia ya kugeuka. Unachokipenda leo unaweza kukichukia kesho. Vile visimu vidogodogo vimekwenda vikaonekana katika ushamba wa mwisho ni huo. Yakaanza kuja masimu. Siku hizi kuna masimu naona kama tofali, yani mtu ana simu kalibeba hivi kama kitabu, unamuona barabarani kalmajnuni, njia nzima anakwenda afanya hivi, kabeba kama kitabu mtu. Na huo ndio ujanja. Waislamu, zitumieni simu zilizokuja duniani kama neema, msizitumie kama laana. Sasa hivi watu hawafanyi tasbih, hawafanyi adhkari, watu hawamsalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu hawasomi Qur'ani kabisa, watu wameshughulika na simu. Na ukipiga hesabu ndogo ya muda aliyoutumia mtu kwa kushughulika na simu kwa siku, yaani ulipoamka, kuna mtu akiamka tu usingizini, kufumbua macho anachukua simu, au sivyo? Yaani alikuwa kalala, amesahau hata kusema alhamdulillah, kumshukuru Mungu aliyemwamsha. Yaani kwa kuamsha Mungu subhanahu wa ta'ala, hata kumshukuru hutaki. Ukifungua macho tu, mwingine hata macho hajafungua anafanya yani kalmajnuni tani, anaanza kuangalia, anaingia Facebook, wama adraka ma Facebook innahu adha wa amar, anaingia kule kwenye nani, kuna Twitter, kuna tango yako mpaka matango kwenye simu, anaingia na kwenye matango huko, ndo kwanza kaamka. Na hao wenye tabia hiyo usiwatafute wengine, ndio sisi tulokaa hapa, sisi ndo tuna tabia hiyo, na ndo tabia naomba kwa muhadhara huu iwacheni. Najua mimi ni vigumu mtu kuacha mazoea, kitu alichokizoea mtu kigumu sana kuacha, na nitawachekesheni sasa hivi, lakini tuache haya. Asubuhi ulipoamka umetumia dakika 10 kuangalia simu.
Kama Mungu akuongoza kidogo utaenda kusali, sio? Kusali dakika 5 6 rudi nyumbani washika simu. Wewe na simu. Umewekewa kahawa na mkeo na chai hapo, kabla unakunywa chai simu mkononi. Hata maongezi basi kati ya mtu na mkeze yamepunguzwa na simu siku hizi. Wanaingia watu kitandani na simu. Mke ana simu kageukia huku, na mume ana simu kageukia, wampeana vigongo. Huyu huku anaangalia Twitter, huyu anaangalia matango. Mpaka watoto wamepungua majumbani kwa simu. Kuzaa. Zamani watu wazima mko hapa, wakifika watu kitandani, mke na mume wanatizamana, sivyo? Wanaangaliana, mazungumzo ni wao kwa wao, jicho la mume kwa jicho la mke. Baada ya kutizamana, taadhuha wa taadhuka wa tamasuha wa tamasuka, tulaibuha wa tulaibuka. Unaona, kutizamana tayari ni kucheza, kucheza ni kuumana umana meno. Mtume anasema na kuumana imo. Mtume fundi sana, Mtume fundi mkubwa, anasema unamuuma kidogo meno naye anakuuma meno, alafu utamshika baadaye, mwisho tena ndio ila hadharati nabi. Ngoja uone watoto wanaozaliwa humu ndani. Sasa mpaka watoto mmewabana kwa simu. Mkifika kitandani, mama upande huu, baba upande huu, hakuna tena mazungumzo ya wanandoa, ni simu. Haya, chai na simu. Ukitoka hapo, kama una kigari unaingia usalama wa simu hapo kwa unaendesha gari, ukiendeshwa simu mkononi. Mwingine anaweka mbele, naambiwa hapa anaweka mbele, alimradi simu iendelee. Kazini kila baada ya muda ni simu. Waislamu fanyeni hesabu na mimi, hayo masaa ulioangalia na kuchezea simu hadi jua linazama, umetumia mangapi? Kuweni waadilifu. Umetumia masaa mangapi? Unawezekana umetumia robo siku kuangalia simu, kama sio nusu ya siku. Najua mazoea magumu kuacha. Watu wakizoea mambo, man shabba ala shay'in shaba alayhi, vigumu kuacha ulichokizoea. Lakini kwa kuwa tunataka radhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi huu tufungeni simu, tufungue Qur'ani. Kila mwenye simu yake ya smartphone atoe kabisa data na akaunti atupe. Afu mwingine muongo bana, mimi nawasha data, naangalia Qur'ani, naangalia mawaidha. Muongo. Muongo tu. Usione bana mimi naangalia mashehe na mawaidha yao. Muongo huyo. Anaangalia mawaidha huko, baadaye kuna mtaa unapita anauona, anachochora, anaingia huko, anajikuta kashaingia fi ghayabatil jubi yaltakituhu ba'du sayara. La, fungeni simu mwezi huu, mfungue nini? Fungueni Qur'ani, halafu muone mtakapobarikiwa. Mtabarikiwa kwa Qur'ani, sio kwa simu, sio kwa simu. Mazoea magumu, na ndio nimemaliza maneno yangu. Kama mna maswali mtanambia. Mazoea yako hivi. Sahibu yangu mmoja alikuwa anavuta sigara. Si mnajua sigara? Na najua pengine kuna mnaovuta sigara hapa. Mimi nina tabia sio nzuri kidogo na lazima nivumiliwe. Mimi sipendi kuambiana maneno tukafanya la. Mimi nafahamu kama sigara haramu. Haramu hasa. Na akikuuliza mtu sigara halali haramu, useme vipi? Useme haramu. Na akikupa mtu hoja haramu, huwezi kumwambia nitemie. Mimi nina hoja za kutosha kukwambia sigara haramu. Wako wengine usema mbona mashehe wanavuta? Shekhe kuwa anavuta haijawa hoja. There is no one above the law. Wote tuko chini ya sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sigara haijawahi kuwa halali hata siku hii, hata siku moja. Na watu muwaambie na muwaeleweshe. Mkishindwa hapa Magomeni, Sheikh Walidi ndugu yangu mimi nimwambieni anite. Nikija hapa nitamwambia mtu wazi wazi sigara haramu, na nina dalili zinajaa begi. Sasa sahibu yangu mmoja anavuta sigara. Sahibu yangu mtu wa Pemba huko. Mimi nina uhusiano mkubwa na Pemba. Yeye mtu wa Pemba anakaa kwa wale utakujini kwa Nkaba Ndume huko. Sasa nikamwambia ndio sigara haramu. Nikamueleza akanielewa. Ambia shekhe, basi kwa maelezo haya kuanzia leo nimeacha sigara, sivuti tena. Nikamwambia bwana umeacha sigara? Ambia naam. Yaani maneno ndio hayo, sivuti tena sigara. Nikamwambia sawa. Haya, tukapishana tukaondoka. Baada ya mwezi nikaenda kumtembelea. Ukiwa unaenda kwake kuna njia ya barabarani na njia ya nyuma ya nyumba yake. Mimi nikapita hii njia ya nyuma ya nyumba yake. Gari yangu nimeacha huku barabarani, nikaingia kwa nyuma huku, kwa sababu nyumbani kwake na pamudu.
Nyuma ya nyumba yake kuna mpera, shajaratu kidha, uko mpera nyuma ya nyumba. Kwa mbali nyuma ya nyumba yake kwenye ule mpera nikamuona mtu kasimama, lakini kichwa amekiingiza mule kwenye matawi ya mpera. Namuona mgongo na miguu, lakini kichwa kiko kwenye matawi ya mpera. Alafu huku pembeni yake huku unatoka moshi kama fusho vile, pembeni kuna moshi. Nimekwenda taratibu nikamkaribia ndugu yangu. Nilipofika nikamsalimia kwa nguvu, salamu alaykum. Akageuka, shekhe, hii ya mwisho, hii ya mwisho, baada ya leo hii ya mwisho sivuti tena. Nikamwambia nisingekuja ingekuwa ya ngapi? Maana kwa kuwa mmekukuta hapa ya mwisho hii, sasa nisingekuja ingekuwa sigara ya ngapi? Watukufu wa Waislamu wenzangu, mabwana, mwezi huu wa Ramadhani fungeni simu, fungueni nini? Ndo ujumbe wangu leo, fungeni simu zenu. Ajilazimishe mtu, ajilazimishe kabisa, ikiwezekana toka kabisa. Kuna akaunti, mnazo akaunti huko eh? Jitoe kwenye hiyo akaunti, usiangalie lolote kwenye simu mwezi huu. Mwezi huu ukiamka kitandani, shika Qur'ani. Kwenye gari yako weka msahafu. Kazini, wengine mnafanya biashara dukani, fungua Qur'ani. Zimeni data, fungueni Qur'ani al-Karim. Ndiyo ujumbe wangu wa leo. Namuomba Mola wangu atupe mapenzi na Qur'ani, atupe imani kwa Qur'ani, atubarikie kwa Qur'ani, atutatulie maisha yetu kwa baraka ya Qur'ani, awalee vizuri watoto wetu kwa nuru ya Qur'ani, atuwekee amani majumbani yetu kwa baraka ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema kwa baraka ya Qur'ani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahij bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqh an-nudhum, fiqh muqarram, fiqh talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.